Simama hapo. Songa hapa kwa microphone tafadhali.
Yes, habari yenu. Habari yenu. Kwa majina yangu naitwa Harry Thuku.
Harry Thuku.
Nimetoka Narok. Na tuko na kabunge kadogo tu lakini ndio kanaendelea kukua kua. Narok. Tulikuwa Gaucho alikuwa akuje, sikumuona, tukaongea na simu sikumuona. Anyway, wacha tuingie kwa hii mambo mmesema ya watu wa Mount Kenya. Kitu ya kwanza, si watu wote wa Mount Kenya walipigia Ruto kura. Hiyo kwanza mshike hivyo. Kitu ya pili, hapo mnaposema sijui mwaka wa 1992 Wakikuyu walipiga kura walipea Kibaki na wakapea Matiba. Wakati huo kura za Mount Kenya peke yake zilikuwa zimetosha mtu mmoja kuwa rais. Hiyo kwanza mjue hivyo. Niwafanyie hesabu. Matiba alipata kura ngapi? 1.2. Yes, 1.5. Kibaki akapata kura 1.2.
Sema kwa sauti wasikie.
Hiyo ikakuwa ngapi? 2.7.
2.7.
Kenya mzima Moi akapita na 2.1.
Ah, makofi. Watu wa Mount Kenya.
Kweli ama uongo?
2.1. 2.1.
Hiyo ni historia sawa sawa.
Historia inarudia almost.
Sasa kusema ati mnaweza ongoza bila kura za Mount Kenya, hiyo ni ndoto.
Hapo.
Hiyo ni ndoto.
Hapo ongea.
Hata kama hamtaki, itabidi mmeze, hata kama ni kali.
Hata kama wataki.
Hiyo mjue hivyo.
Gachagua kuna namba sana.
Numbers. Kwa mfano, acha nimpe mfano mmoja. Hapa kulikuwa na msichana mwenye alikuwa anauza uji, si ndio? Na sisi tulikuwa na bunge yetu ingine kidogo pale. Kati ya pale na hapa nyinyi mlikuwa wengi, ni wapi ameokota pesa mingi?
Hapa hapa tu. Wajaluo
Wajaluo.
Sasa mnasema nini?
hata kura, wewe jamaa, wacha Wajaluo.
Wajaluo ni
Twende za kura za 2013.
Hesabu.
Is it 2013 ama ni 27?
2017.
202. 202. Ndio sababu Raila aseme Kibaki tosha.
Aliangalia namba.
Aliangalia numbers. Ndio Uhuru na Ruto washikane, waliangalia numbers. Ndio Gachagua na Ruto washikane, waliangalia numbers.
Wacha na hapo ndugu yangu. Wacha.
Tumeelewana? Tukuje 2027. Na kitu ya kwanza kwanza mjue, Ruto ni one term president.
Tuko hapa tunakusaidia ndugu yangu, wacha
Ule ni nani? Chama.
Halo. Sasa niko na swali na wewe. Vile kura ilipigwa, Ruto na Uhuru aliiba kura, na hiyo ndio saba haijafunguliwa mpaka leo, na kura iliibwa na Raila alishinda. Hii ilikuwa
Haya. Sasa kwa upande sawa, nitaenda haraka haraka. Sasa mambo ya 2017 numbers ziliongea. Kitu kingine, si mimi nilikuwa nahesabu kura. Mimi nienda kupiga kura. Na wakasema wameshinda. Na ukiangalia numbers ni ukweli wameshinda. Si ni kweli? Twende hii ya 2022. Hii ya Gachagua
Na Ruto
na Ruto. Makosa Gachagua alifanya ni kwenda tu kwa serikali bila chama.
peke yake
Angekuwa kama akona chama, huyu mtu angekuwa ametoka kwa serikali.
angetolewa.
Tutoke hapo. Sasa kuna wengine wanasema ati Ruto si one term president. Nyinyi mko sawa?
Mwambia watu.
Nyinyi mko sawa mkisema ati Ruto one term president?
Mwambia watu. Mwambia watu.
Hiyo ni ndoto.
Ndoto.
Sasa wacha nikwambie, Ruto amefinya kila mtu. Kila mtu amefinywa. Hata ukienda kwa ground sasa hakuna mtu akona haja na Ruto. Ni kweli ama si ukweli?
Ongea juu ya numbers.
Si ni ukweli? Sasa kati ya namba zetu na ngoja, kati ya namba zetu za watu wa Mount Kenya, na ujue kura za Mount Kenya, ujue watu wa Mount Kenya wako na shida na Ruto mara mbili.
Jamaa yenu. Mbele mingi.
Kitu ya kwanza, wamefinywa kibiashara. Kitu ya pili, wamefukuziwa mtu wao. Alafu sasa mtuambie ati Ruto atakuwa anatembea
Haiwezekani ndugu yangu.
Mimi ni Mkikuyu Na kitu na nyinyi mmoja niwaambie, nyinyi mmejua Ruto juzi. Mimi nilianza kujua Ruto mwaka wa 1992. Mimi mkiona venye ninavyoishi saa hii, naishi vibaya kwa sababu ya mtu anaitwa William Ruto. Na nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Watu wajue hivyo. Watu wajue hivyo. Na tukienda na Gachagua.
Asante sana Mr. Speaker. Swali langu kwa memba mwenye uko floor, amesema William Samoei Ruto ni mtu wa kwao na amsaidii. Atakusaidia aje na unampinga hapa sasa hivi?
William Ruto si mtu wa kwao. Huyu jamaa
Honorable members, akimalizia nataka jibu hiyo swali alafu mtu mwingine aingie kwa floor. Na kama kuna kitu wewe unaona si sawa, hii issue of heckling hapa na pale si poa. Hiyo inamaanisha umeshindwa, hakuna kitu unajua. You are supposed to carry up your hand and give you time. If you're heckling here, go home.
Ati huyu mtu anasema mimi ati Ruto ananisaidia. Ama umeuliza swali gani? Hebu acha arudie swali.
Hapa ni Lower Savannah Ward. Si yake Majengo David Magoba, MP Babu Owino. Chaku. Mr. Speaker, nimekuuliza swali, umesema vizuri William Samoei Ruto ni president na munaongea Chepkigen pamoja, ni mtu wenyu, si ndio?
Huo ni Mkikuyu, huyu anaongea nini?
Na kusaidii.
Huyu hajasikia hata huyu kitu jamaa.
Na nimekuuliza swali simple tu, atakusaidia aje? Na saa hii umetoka Eldoret mpaka Nairobi kurudi kukuja kupinga William Samoei.
Sasa wacha nijibu huyu mtu. Mimi hakuna mahali nimesema ati Ruto amenisaidia. Na kitu ya kwanza mimi si ati mimi nilipigia Ruto kura na nilimvotia, nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu. Umeelewa? Nilikosa kumpigia kura nikiwa na sababu. Na hapana kusema uongo.
Haya, malizia kwa. Malizia. Nyinyi ndio mnamuulizia maswali.
Unajua sasa mnaongea sana. Sasa wacha tungoje sasa hii nyingine uchaguzi yenye inakuja 2027. Sioni kura Ruto akichukua kiti. Kitu ya kwanza mahali nilikuwa nimesema. Sasa nyinyi mnasema atachukua. Atachukua namna gani bila kura za Ukambani, bila kura za Wakikuyu na bila kura za Waluhya? Hata wengine nao mpatie, atapata wapi? Atapata wapi? Sasa juu sasa nitakuwa kwa hii bunge, sitaongea sana leo, lakini siku nyingine tutaongea. Niko sawa? Hao watu wengine hao wanaonea kwa TV, hao watu wale wakina Gaucho nini hao. Sasa wabariki.